Hufananishwi. Napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote. Elishadai muweza yote, wewe ni mwema hufananishwi. Napenda kuimba, penda kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote. Elishadai muweza yote, wewe ni mwema hufananishwi. Unapenda kuimba, napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote. Elishadai muweza yote, wewe ni mwema hufananishwi. Wewe ni mwema, wewe ni mwema oh, wewe ni mwema, wewe ni mwema oh, wewe ni mwema, wewe ni mwema oh, wewe ni mwema, wewe ni mwema hufananishwi. Napenda kuimba fadhili zako inazodumu milele yote. Elishadai muweza yote, wewe ni mwema hufanani. Oh, wewe ni mwema, wewe ni mwema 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 hufanani. Oh, wewe ni mwema, wewe ni mwema hufananishwi. Nimefurahishwa na pendo lako, jinsi ulivyonipenda upeo, wajishughulisha sana na mambo yangu. Kwa kweli wewe Bwana ni wa ajabu. Napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote. Elishadai muweza yote, wewe ni mwema hufananishwi. Wewe ni mwema, wewe ni mwema oh, wewe ni mwema, wewe ni mwema oh, wewe ni mwema, wewe ni mwema hufananishwi. Yesu nipendaye, kwako nakimbilia, ni wewe Nategemea kwako, usinitupe Bwana, nipe neema yako, ninakuamania mwenye kuniwezesha shari shari wanikingia, vitani wanitosha. Nakutaka, nakutaka mpaji, vyote napata kwako, niwapo muhitaji, utanijaza vyako, nao waangukao wanyonge wape nguvu, poza poza wao, uongoze vipofu. Bwana umeniosha, Bwana umeniosha moyo kwa damu yako, neema ya kutosha yapatikana kwako, kwako Bwana naona kisima cha uzima mwangu mwangu moyoni Bwana, bubujika bubujika daima kwako, kwako Bwana naona kisima cha uzima mwangu moyoni Bwana, bubujika daima kwako, kwako Bwana naona kisima cha uzima mwangu moyoni Bwana, bubujika daima. Baba, katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, lihimidiwe na litukuzwe jina lako milele yote, kwa sababu wewe ni Mungu. Pokea sifa, heshima na utukufu na uweza una wewe Bwana. Asante kwa kutupa tena kibali cha kuiona siku ya leo. Tunalihimidi jina lako na kulitukuza milele yote. Tunasema ni asante kwa kutupa fursa na ya uhai katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Roho wa uzima na Roho wa milele, tunakushukuru kwa ajili ya tarehe 4 ya mwezi wa 9. Tunalihimidi jina lako na kulitukuza milele yote, e Bwana. Tunauomba uweza wako na nguvu zako na mamlaka yako endelee kuwa pamoja nasi. Nasi tunauomba wingu lako na upako wako ukatufunike siku ya leo na siku zote za maisha yetu, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Jifunue kwetu waziwazi kupitia neno lako, e Bwana. Sema na maisha yetu waziwazi, nasi tuko tayari kusikia kile utakachosema na sisi. Tunaomba Roho Mtakatifu tufunulie akili zetu tukapate kuelewa na maandiko, na kila mmoja aliyeko, e Bwana, anayetusikiliza na kutufuatilia mahali mahali online. Baba, ninaomba uweza wako na nguvu zako zimfunike na kumsaidia. Kutana na haja yote ya moyo wake, kutana na hali aliyo naye, e Bwana, umpiganie na kumtetea na kumsaidia katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu. Jifunue dhahiri, e Bwana, kwa Kwa uweza wako na kwa nguvu zako na kwa mamlaka yako, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Tunakuhimidi Mungu, tunakutukuza na tunasema ni asante kwa wema wako, fadhili zako, uaminifu wako. Nisaidie mimi mtoto wako kulinena neno lako kwa hekima, ufahamu na ujasiri wote, katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa nafasi tena ya kuiona siku hii nyingine njema ya leo. Tunamrudishia Mungu wetu sifa, heshima na utukufu kwa sababu ya kutupa fursa ya uhai. Na tunamshukuru Mungu aliyetusaidia katika tangu siku ile ya Jumatatu ya tarehe 1 tulipoanza mwezi huu wa 9. Tumeifanya maombi ya mwezi wa 9 ile Jumatatu, na kama hujapata nafasi ya kusikiliza yale maombi ya lango la mwezi wa 9, ninaomba upate nafasi ya kusikiliza. Ni maombi mazuri yatakusaidia, kwa sababu huo ndio mwongozo wa dira yetu kwa mwezi mzima wa 9. Na siku ile iliyofuata tulitembea kwenye kichwa cha somo kinachosema siri ya mafanikio. Siri ya mafanikio, The Secret of Success. Na siku ya kwanza tuliona utangulizi wa somo letu, tuliona lengo letu la somo, tukasema kwamba lengo la somo ni kuimarisha mahusiano yako na Mungu ili uweze kufanikiwa kimaisha. Ni kuimarisha mahusiano yako na Mungu ili uweze kufanikiwa kimaisha. Na siku ya kwanza tuliona siri ya kwanza, na nikakwambia siri ya kwanza ni kumtafuta Mungu. Na siri ya pili tuliiona siku ile ya jana, tukaona siri ya pili, na siri ya pili ni kufanya kazi kwa bidii. Na leo nataka tupate nafasi ya kuangalia siri nyingine ya tatu ambayo utakapozingatia siri hii itakusaidia wewe uweze kufanikiwa kimaisha. Na siri ya tatu ni hii. Siri ya tatu ni kuweka akiba. Hakuna mafanikio bila uwekaji wa akiba. Watu wengi sana wanashindwa kufanikiwa kimaisha kwa sababu ya kuto kuweka akiba. Kwa hiyo nataka uelewe jambo hili kwamba unapoweka akiba, akiba ni siri mojawapo ambayo ukiitumia unaweza kufanikiwa kimaisha. Watu wengi waliofanikiwa ni watu ambao wamekuwa na discipline ya kuweka akiba ya fedha, akiba ya mali. Na unapoweka akiba si kwamba wewe ni mwoga wa maisha. Unapoweka akiba sio kwamba wewe ni mjinga. Unapoweka akiba maana yake wewe ni mtu mwenye hekima na akili. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo uwekaji wa akiba ni jambo la hekima. Uwekaji wa akiba ni jambo la hekima, na Mungu anatufundisha kujiandaa kwa ajili ya kesho yetu. Uwekaji wa akiba ni hekima ya Mungu ya kutufundisha kujiandaa kwa ajili ya kesho. Kwa hiyo tunapoweka akiba ni hekima kutoka kwa Mungu inayetufundisha kujiandaa kwa ajili ya kesho. Sasa watu wengi sana wamekuwa wakipata fedha wanakula zote, hawakumbuki kuweka akiba. Sasa zinapokuja nyakati ngumu kwenye maisha, wanaanza kumlaumu Mungu na wanaanza kuona watu wengine waliofanikiwa kwamba labda hao watu wanaringa sana au wanatumia nguvu nyingine tofauti na nguvu ya Mungu. Lakini watu wengi waliofanikiwa ni watu waliokuwa na discipline ya kuweka akiba. Mafanikio ya kweli hayawezi kudumu bila nidhamu ya uwekaji wa akiba. Mafanikio ya kweli hayawezi kudumu bila nidhamu ya uwekaji wa akiba. Kwa hiyo kama unataka kufanikiwa katika maisha yako, hakikisha unakuwa na nidhamu ya kuweka akiba. Na akiba ni nini? Akiba ni sehemu ya mapato au mavuno unayoyatenga kwa kusudi maalum. Akiba ni sehemu ya mapato au mavuno unayoyatenga kwa kusudi maalum. Na akiba au akiba ni chochote kitu unachokiweka kwa ajili ya kukusaidia baadaye. Akiba ni kitu chochote unachokiweka kwa ajili ya kukusaidia baadaye. Sasa unaweza ukaweka akiba ya fedha, unaweza ukaweka akiba ya mavazi, unaweza ukaweka akiba ya mazao, unaweza ukaweka akiba ya mafuta, unaweza ukaweka akiba ya mifugo, unaweza ukaweka akiba ya vitu mbalimbali. Lakini lengo la wewe kuweka hivyo vitu ni ili viwe msaada kwako kwa wakati wa baadaye, sio kwa wakati ulioko, ni kwa wakati unaokuja mbele yako. Na kuna aina kuu mbili za uwekaji wa akiba. Aina ya kwanza ni kuweka akiba ya vitu ili vikusaidie baadaye. Unaweza ukaweka akiba ya vitu au fedha ili vikusaidie baadaye. Hii ni aina ya kwanza ya uwekaji wa akiba. Na aina ya pili ni uwekaji wa akiba kwa njia ya kuwekeza. Aina ya pili ya uwekaji wa akiba ni uwekaji wa akiba kwa njia ya kuwekeza. Kwa hiyo tunapozungumzia uwekaji akiba kwa njia ya kuwekeza, tunaweza tukapata mifano tofauti tofauti, na tutakapoendelea mbele nitakupa mifano ya uwekaji wa akiba kwa njia ya uwekezaji na uwekaji wa akiba kwa njia ya kukusaidia baadaye. Sasa tukianza na uwekaji wa akiba kwa njia ya uwekezaji, tunaona mfano wake ndani ya kitabu kile cha Mwanzo mlango ule wa 41 na mstari ule wa 47 mpaka mstari wa 49. Nataka tuone mfano huo wa namna mtu alivyoweza kuweka akiba akaweza kufanikiwa kimaisha. Na tunataka tuangalie mfano wa mtu mmoja anaitwa Yusufu ndani ya Biblia. Yusufu aliweza kuweka akiba, na ile akiba ilikuwa msaada kwa ajili yake, kwa ajili ya taifa lake, kwa ajili ya taifa la Misri na kwa ajili ya dunia kwa kipindi kile. Ukisoma Biblia yako unaona Biblia yako kwenye kitabu kile cha Mwanzo mlango wa 41, neno la Mungu linasema kwamba Farao aliota ndoto, na alipoota ndoto aliota ndoto kwamba ng'ombe saba waliokonda wamekula ng'ombe saba walionona. Akaota tena masuke saba yametafuna masuke mengine saba. Sasa Farao alipoota ile ndoto, alipoamka kwenye usingizi wake, Biblia inasema kwamba roho yake ikafadhaika. Akawaita waganga na wachawi na wanajimu wote wa Misri ili waweze kumpa tafsiri ya ndoto, lakini Biblia inasema hakupatikana mtu aliyeweza kumpa tafsiri ya ndoto. Sasa yule mfanyakazi wake ambaye alikuwa anahudumia eneo la vinywaji akamwambia Farao, nimeyakumbuka makosa yangu, wakati nilipofanya kosa ukanikamata ukaniweka gerezani. Nilipofika kule gerezani nilikutana na kijana mmoja Mwebrania anayejua kutafsiri ndoto. Farao akatoa amri kijana huyu anaitwa Yusufu aende kutolewa gerezani ili aje kutafsiri ndoto ya Farao. Na Yusufu alipokuja akamwambia, wale ng'ombe saba ni miaka saba, wale ng'ombe saba wanono ni miaka saba ya lishe, na wale ng'ombe saba waliokonda ni miaka saba ya njaa. Kwa hiyo akamwambia, sasa kama umeona hao ng'ombe waliokonda wametafuna ng'ombe walionona, maana yake kuna kuja miaka saba ya njaa, kuna kuja miaka saba ya lishe na miaka saba ya njaa. Akamwambia, na yale masuke uliona yamemea na yale masuke uliona yaliyokauka, maana yake hiyo ni miaka saba ya lishe na ni miaka saba ya njaa. Ndoto yako ni moja. Basi Yusufu akaanza kumpa Farao ushauri. Na ukianza kusoma kwenye kitabu hicho cha Mwanzo ule mlango wa 41, nataka tuangalie kuna ushauri ambayo Yusufu aliutoa kwa Farao. Na ushauri ambayo Yusufu aliutoa kwa Farao, kuanzia ule mstari, tunataka tuanzie kwenye Mwanzo 41, kuanzia ule mstari wa 30 na kwenye 33. Mwanzo 41 mstari ule wa 33. Basi Farao na ajitafutie. Huu ni ushauri wa Yusufu anautoa kwenye kitabu kile cha Mwanzo 41 mstari ule wa 33. Anasema, basi Farao na ajitafutie mtu wa akili na hekima, amweke juu ya nchi ya Misri. Farao na afanye hivi tena, aweke wasimamizi juu ya nchi na kutoa sehemu ya tano katika nchi ya Misri katika miaka hiyo saba ya kushiba, na wakusanye chakula chote cha miaka hii ya mema ijayo, waweke akiba ya nafaka waeke akiba ya nafaka mkononi mwa Farao, wakailinde Wakailinde kuwa chakula katika mji. Na hivyo na hicho chakula kitakuwa akiba ya nchi kwa ajili ya miaka hiyo ya njaa itakayokuwa katika nchi ya Misri, nchi isiharibike kwa njaa. Kwa hiyo unaona Yusufu anatoa ushauri, anasema Farao na ajitafutie mtu wa hekima na akili, amweke juu ya nchi yote ya Misri, ili na aweke wasimamizi, ili waweze kuchukua sehemu ya tano ya mavuno wanayoyapata na kuyaweka akiba kwa ajili ya miaka inayokuja. Kwa hiyo unaposikiliza, nataka upate kitu hapa. Uwekaji wa akiba unahusisha jambo la hekima na akili. Kinachomfanya mtu aweze kuweka akiba ni matumizi mazuri ya akili yake na ni matumizi mazuri pia ya hekima. Kwa hiyo hekima na akili ndio inaweza kumsaidia mtu kuweza kuweka akiba. Kwa hiyo Yusufu anamwambia tafuta mtu mwenye hekima na akili umweke juu ya nchi yote ya nini? Ya Misri. Maanake sio kila mtu unaweza ukamweka kwenye hiyo nafasi ili aweze kufanya sio kila mtu unaweza ukamweka kwenye hiyo nafasi ili aweze kuweka akiba. Maanake swala la akiba ni swala la matumizi ya hekima, ni swala la matumizi ya akili. Kwa nachotaka uone hapa ni kwamba hekima na akili inamsaidia mtu kuweza kuweka akiba. Lakini hii ni aina ya kwanza ya uwekaji wa akiba tunayoiona ndani ya Biblia. Manake Yusufu aliweka akiba ya mazao ili ije kuwa msaada kwa wakati wao wa baadaye. Manake ile miaka ya njaa itakapokuja, ile akiba ya mazao walioiweka, ya nafaka walioiweka, iwasaidie katika hicho kipindi. Kwa hiyo unaweza ukaweka akiba ya vitu, either ni mahindi, ni mavazi au ni mafuta, either ni ya kupikia, ni mafuta haya mafuta ya magari, either ni petroleum au diesel au mafuta mengine ya taa. Unaweza ukajiwekea akiba ili iwe msaada kwako kwa wakati wa baadaye. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo aina ya kwanza ya uwekezaji wa akiba ni ile unawekeza akiba au unaweka akiba ili iwe msaada kwako, au unaweka akiba kwa kusudi fulani maalum baadaye. Manake waliweka akiba ili liwasaidie baadaye wasije wakajikuta wanaingia kwenye njaa wao pamoja na taifa zima la Misri. Na walipoweka akiba, ile akiba ilikuja kuwasaidia wakati walipokutana na changamoto ya njaa. Biblia inasema kwamba kulikuwa na njaa karibu dunia nzima. Kwa hiyo kwa kipindi hicho, maanake Yusufu aliweza kuilisha taifa la Misri, aliweza kuilisha taifa la Waebrania ambao ni taifa la Israeli, aliweza kulisha mataifa jirani yote yalikuja kununua chakula Misri kwa kipindi hicho. Na sio tu kwamba waliweka akiba ili iwe msaada kwa ajili yao, waliweka akiba ili iwe msaada kwa ajili ya watu wengine pia kwa baadaye. Kwa hiyo uwekaji wako wa akiba unakuwa msaada kwa ajili yako, kwa ajili ya familia na kwa ajili ya jamii. Inategemea na kiwango chako cha uwekaji wa akiba. Kwa mfano, kama unaweka akiba kwa ajili ya mahindi ya kutosha, uwe na uhakika utaisaidia jamii baadaye wakati inapita kwenye changamoto ya mahindi. Kama unaweka akiba labda ya mafuta, utaisaidia jamii kwa baadaye, sio kwa ajili yako tu na familia, ni kwa ajili pia ya jamii na taifa. Unaweza ukalisaidia taifa baadaye kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya changamoto ya uhaba aidha wa mafuta. Unaweza ukajikuta wewe una mafuta ya kutosha na ukaanza kuuza mafuta, utajipatia kipato kikubwa, lakini pia utaisaidia jamii. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunaona hiyo ni aina ya kwanza ya uwekaji wa akiba. Aina ya pili ni uwekaji wa akiba kwa njia ya uwekezaji. Ni uwekaji wa akiba kwa njia ya uwekezaji. Tumeona mfano wa kwanza, nimekuambia ni mfano wa Yusufu ambao tumeona tumejifunza kuweka akiba. Sasa tunaangalia mfano wa pili hapo hapo kwenye swala hilo la uwekaji wa akiba. Mfano wa pili. Mfano wa pili ni uwekaji wa akiba kwa njia ya uwekezaji. Na hii tunaipata kwenye kitabu kile cha Mathayo mlango ule wa 25 na mstari ni ule wa 14 mpaka mstari ule wa 27. Mathayo 25 mstari wa 14 mpaka ule mstari wa 27. Anasema, maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri akawaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadri ya uwezo wake akasafiri. Akampa kila mtu kwa kadri ya uwezo wake akasafiri. Na mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida ya talanta nyingine 5. Vile vile yule mwenye talanta 2 yeye naye akachukua nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea talanta 1 akaenda akaifukia chini, akaficha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5, akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizozipata faida. Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, na tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vyema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, na nilitambua ya kuwa wewe ni mtu mgumu, wavuna usichopanda, wakusanya usichotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi, na tazama unayo iliyo yako. Bwana wake akamjibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisichopanda na kusanya nisichotawanya. Basi ilikupasa kuweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata yaliyo yangu na faida yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa tunaona huu mfano ambao umetolewa wa huyu mtu ambaye alikuwa na fedha zake, akaamua kuingia kwenye kitu kinachoitwa uwekezaji, akawekeza zile fedha. Maana yake kwa Kiswahili kingine ni kama akafungua kitu kinachoitwa microfinance kwa Kiswahili cha sasa. Ni alifungua kitu ambacho ni kama ni kitaasisi cha fedha cha kufanya mikopo au cha kukopesha. Lakini lengo manake aliwekeza fedha zake pale ili zile fedha ziweze kumzalishia. Kwa hiyo aliwekeza kwa njia ya uwekezaji. Na huyu alipowekeza kwa njia ya uwekezaji, lengo lake ni kupata faida, na lengo lake ni ile fedha yake iendelee kuwa msaada kwa wakati ujao. Kwa hiyo aliwekeza fedha kwa hao watu na walizalisha kwa kadri aliyowapa. Aliyepewa talanta 5 alizalisha talanta nyingine 5. Aliyepewa talanta 2 alizalisha talanta nyingine 2. Aliyepewa talanta 1 hakuzalisha kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo hii tunaona ni njia ya pili ya uwekezaji ambayo unaweza ukaweka akiba. Kwa hiyo unaweza ukaangalia baadhi ya maeneo au vitu unavyoweza kuwekeza, lakini lengo la huo uwekezaji ni ili liendelee kuzalisha kile ambacho unawekeza. Kwa sababu yule aliyewekeza fedha zake, aliwekeza fedha za talanta 5, talanta 2 na talanta 1. Lengo lake ni kwamba ni ili zile fedha ziendelee kuzaa au ziendelee kujizalisha. Kwa hiyo unaweza ukawekeza fedha zako either ni kwenye mabenki au mataasisi ya kifedha ambayo mwisho wa siku kuna riba utaipata, lakini fedha yako itakuwa iko mahali salama. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo nataka nikupe faida kadhaa kabla sijaenda mfano mwingine. Nataka nikupe faida kadhaa za kuweka akiba. Lakini kabla sijakupa faida kadhaa, nataka tuangalie mfano wa chungu. Nataka tuangalie mfano wa chungu Ndani ya Biblia. Chungu, huu mfano wa chungu ni mfano wa pili. Mfano wa kwanza tumeona mfano wa Yusufu, na tumeona kwenye mfano wa Yusufu tumeona aina ya kwanza ya uwekaji wa akiba kwa ajili ya kukusaidia baadaye, na tumeona kwenye mfano hapo, kwenye mfano wa kwanza tumeona pia aina ya pili ya uwekezaji na ambayo tumepata nafasi ya kuangalia kwenye kitabu kile cha Mathayo ule mlango wa 25 mstari ule wa 14 mpaka 27. Nataka tuende mfano wa pili wa chungu. Kitabu cha Mithali ule mlango wa 6 na mstari wa 6 mpaka ule mstari wa 8. Alafu tutasoma kitabu kile cha Mithali 30 mstari wa 24 na 25. Alafu tutaendelea kuchambua baadhi ya vitu vichache. Tuanze na kitabu cha Mithali. Mithali ule mlango wa 6 na mstari ule wa 6 mpaka mstari ule wa 8. 6:6 Mithali inasema, ewe mvivu mwendee chungu, zitafakari njia zake upate hekima. Anapomzungumzia chungu anazungumzia wale wadudu ambao wanatembea kwa mistari, ambao wanakuwa wamebeba vyakula. Anazungumzia aina au dudu, ndo wanaitwa chungu. Anasema ewe mvivu ziendee chungu, zitafakari njia zake upate hekima. Kwa maana yeye hana akida. Manake anapozungumzia wale wadudu anasema hawana akida, manake hawana kiongozi. Hawana akida manake hawana mtu wa kuwasimamia. Anasema maana yeye hana akida wala msimamizi wala mkuu. Manake hakuna mkubwa, wote ni sawa. Kundi la wale wadudu wote ni sawa. Kwa hiyo hakuna bosi, hakuna jemedari anayesema labda anawaongoza kwenda kwenye mapambano ya kutafuta au mapambano ya kuwekeza. Hawana. Manake wao hawana akida wala hawana msimamizi wala hawana mkuu. Mstari wa 8 anasema lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua. Wanajiwekea akiba ya chakula wakati wa jua. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba tutafakari habari za hawa wadudu ili tukapate hekima ndani yake. Sikiliza, wadudu hawa kuna wakati wanakusanya vyakula vya kutosha na wanavihifadhi. Na wanavihifadhi wakati wa jua. Kuna wakati unakuja, wakati wa masika au wakati wa mvua, ambapo hawawezi kutoka kwenda kujitafutia chakula, lakini kwa sababu wameweka stoku ya chakula cha kutosha, kwa hiyo wakati kunakuwa na mabadiliko ya hali ya hewa, wale wadudu bado wanaendelea kula, wanaendelea kunywa, wanaendelea kuzaliana. Kwa sababu nini? Wana akiba ya kutosha ya vyakula. Lazima utambue jambo hili katika maisha, ni kwamba kuna wakati grafu ya maisha ya mtu inaweza ikapanda, either ni kiuchumi au ni kwenye eneo lolote inaweza kupanda. Lakini kuna wakati hiyo grafu itafika, itashuka. Itashuka mpaka itagota chini kabisa. Kwa hiyo sasa, kama grafu yako ya kiuchumi unaona inapanda, jifunze kuweka akiba ya kutosha, ili wakati grafu yako ya maisha inashuka au unakutana na hali ngumu ya maisha, maana yake ile fedha ambayo umeiweka akiba itakusaidia katika nyakati ngumu. Kwa hiyo kama chungu wanavyoweza kuweka fedha, nani kuweka chakula ili kiwasaidie katika wakati wanapokutana na hali tofauti za kimazingira. Kwa hiyo tunapokutana na mazingira magumu, tunaweza kujikuta sasa yale mazingira tuna survive kwa kula akiba. Kuna watu hawana akiba. Kwa mfano hata sasa hivi tukisema tumeweka lockdown hapa, kuna watu watafia ndani. Kwa sababu nini? Hawana akiba yoyote. Wakipata wanapiga zote, alafu wanasema kwamba bwana kesho itajiendesha yenyewe. Kwa hiyo lazima tujifunze kuweka akiba kwa ajili ya kesho ya kwetu. Akiba ni kitu muhimu sana kwenye maisha ya watu. Na hasa hasa jamii nyingi za Kitanzania zinahitaji, na jamii nyingi za Kiafrika zinahitaji kupata somo la uwekaji wa akiba. Yaani mimi ningekuwa hata serikali ningehakikisha yani hata kwenye mitaala ya elimu ili somo linaingia, hata mashuleni linaingia, ili watoto wakue wakijua elimu ya fedha, wakue wakijua umuhimu wa kuweka akiba. Kwa sababu Watanzania walio wengi, karibia 70% ya Watanzania wengi hawaweki akiba. 30% tu ndo wana nidhamu ya uwekaji wa akiba. Kwa hiyo katika watu 100% unajikuta 70% ya watu wengi hawaweki akiba. Na mtu anakwambia anasubiri mpaka apate fedha nyingi ndivyo aweke nini? Akiba. Lakini hajui kwamba Biblia inasema usipokuwa mwaminifu kwa kidogo hauwezi kuwa mwaminifu kwa vikubwa.
Yaani usipokuwa mwaminifu hivyo vichache, Mungu hawezi kukupa hela nyingi. Yaani lazima uonyeshe uaminifu na nidhamu ya uwekaji wa akiba hata katika hicho kidogo ambacho Mungu amekupa. Ili sasa wakati Mungu anakusaidia, anakupa fedha nyingi ili uweze kuweka akiba kubwa. Kwa hiyo usifikiri mpaka upate mabilioni ya fedha ndio uweze kuweka akiba. Unaweza ukaanza kuweka akiba hata kwa shilingi 10,000. Unaweza ukabana matumizi, ukafanya matumizi yaliyo muhimu, ile shilingi yako 10,000 ukaweka akiba hata ya 1,000. Kwa mfano katika kila 10,000 ya, kama labda kipato chako kwa siku, kila siku unaweza kupata hata zaidi ya 10,000. Kama unaweza kupata kiwango cha 10,000. Ukiweka akiba kwa kila siku shilingi 1,000 moja, maana yake kwa mwezi una uhakika wa kupata shilingi 30,000. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini pia kama upataji wako wa fedha unaongezeka, unaweka akiba. Yaani kwa mfano labda umepata zaidi ya shilingi 10,000, unaweza ukaweka akiba ukamwambia Bwana Mungu, mimi nimeweka akiba labda ya 7,000. Maana yake ndani ya wiki siku hizi 7 zijazo hapa mbele, maana yake tayari nimeshaweka akiba. Kwa hiyo hata kama utapata fedha hapa katikati, wewe unaweza ukajiwekea malengo yako. Kama mimi lengo langu lilikuwa ni kuweka labda 30,000 kwa mwezi, utaweka akiba. Kama umepata ile fedha umepata fedha nyingi au umepata kidogo au umepata nyingi, inategemea na neema ya Mungu iliyokujia kwa hiyo siku. Kwamba hicho ulichokipata unaweka, ukifikia lengo kama ni 30,000 bado utaendelea kuweka, hata kama usipoweka sasa kila siku, lakini maanake kuna malengo umeyafikia, kwamba lengo langu la mwezi nimelifikia la uwekaji wa akiba labda ni 30,000, kama tumezungumzia kipato cha chini kabisa. Sasa inategemea na kipato unachokipata. Kwa hiyo unaweza ukashangaa unaweka akiba. Na hii mimi nataka niwashauri, nenda kafungue akaunti. Ziko akaunti ambazo unaweza kuweka akiba. Leo nenda kwa mfano kuna NMB. Sasa sitaki, sio kama na promo NMB, ila najaribu kusema NMB. NMB kuna akaunti ambayo unaweza ukaenda ni ya uwekaji wa akiba. Hata CRDB naona itakuwepo, hata kwenye mabenki mengine na hisi hiyo akaunti itakuwepo. Unaweza ukaenda ukakusanya fedha zako pale ukaweka akiba. Na zile fedha hautoi ovyo ovyo, maanake ile inakuwa ni akaunti ya akiba. Kwa hiyo kila ukipata unaweza ukaenda ukatumbukiza kwa wakala, ukatumbukiza, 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 ukasevu hiyo hela. Na kutakuwa kuna riba kidogo ambayo utajipatia. Kuna riba kidogo, kwa sababu ile fedha lazima, kama benki hawawezi kuiacha ikakaa, lazima wataenda kuizalisha, alafu baadaye ili uweze kuna wewe kujipatia angalau kariba kadogo. Ziko hizo akaunti, nenda, na hata ufunguaji wake hata sio hela nyingi. Ukiwa na elfu zako 20, nenda tu pale NMB, nenda CRDB, nenda kwenye benki yoyote ambayo iko karibu na wewe. Unaweza ukaongea nao, bwana, mimi nataka nifungue akaunti yangu, nataka nianze kuweka akiba. Watakupa darasa la uwekaji wa akiba na watakufungulia na akaunti. Utaanza kuweka fedha zako kule kidogo kidogo. Ukipata 1,000 utaweka, 2,000 utaweka, yani inakuwa ni kama sehemu ya kibubu chako. Na unakuwa unajiwekea malengo, bwana, mimi nitapambana kufa kupona, labda ndani ya mwezi mzima nataka niweke shilingi 100,000. Hiyo 100,000 lazima niiweke kwa mwezi mzima. Kwa hiyo nikipata 5,000 nitaweka, 2,000 nitaweka, lakini kila siku na utaratibu wangu, labda katika mwezi kama ni laki nzima, unatakiwa unaanza kufanya mahesabu yako kwamba katika 100,000 kila mwezi nikiweka labda shilingi 4,000 4,000, ninaweza nikawa nimefikia nini? Kila siku nikiweka shilingi 4,000 4,000, maanake kwa mwezi mzima ninaweza nikafikia. Kwa sababu 4 mara 3 ni 12, kwa hiyo ni karibia laki na 20. Kwa hiyo unaweza ukafikia. Kwa hiyo ni kama laki tatu, eti laki tatu. Ni kama shilingi 3,000 na pointi ukiweka unaweza ukafikia hiyo 100,000. Lakini ukisema unaweka hata 4,000 4,000 au 5,000 5,000, bado unaweza ukajitahidi. Kwa sababu ukipata 5,000 unaweka kwa siku, inategemea na kipato chako. Kuna mwingine anaweza kaanzia kwenye 1,000, kuna mwingine ataanzia kwenye 2,000, kuna mwingine 3,000, kuna mwingine 5,000, kuna mwingine 10,000, kuna mwingine anaweza kuweka hata 20,000, kuna mwingine 50,000 kwa siku, kuna mwingine hata mpaka laki, kuna mwingine hata mpaka milioni. Kwa hiyo tunatofautiana, hatufanani. Kama vile vidole vya mikono vinavyotofautiana, ndivyo vidole vya mwili, na ndivyo hata kwenye swala la uchumi tunavyoweza kutofautiana. Kwa hiyo nachotaka nikwambie ni kwamba ni muhimu ukajifunza kuweka akiba. Ziko hizo akaunti, nenda kaongea na watu wa mabenki, watakushauri na watakufungulia akaunti. Haihitaji hela nyingi, ni uoga wa kwako, ni shilingi 20,000 tu. 20,000 isikufanye ukaona benki kama kituo cha polisi. Kusanya hiyo pesa, nenda benki.
Nenda benki, ziko mabenki mengi, yako mabenki mengi Tanzania. CRDB wapo, NMB wapo, Azania wapo, mabenki DTB wapo, yako mabenki mengi. Yako mabenki mengi sana kwenye nchi hii. Exim wapo, kwa hiyo wewe nenda kaongee nao. NBC wapo, ziko ni benki nyingi sana. Kwa hiyo nenda kaongee nao. Angalia benki iliyoko karibu na wewe, nenda kaongee nao, mwambie nataka kuweka akiba. Nenda ukifika pale mwambie bwana, nimekuja hapa nataka mnipe darasa fupi, nataka kuweka akiba na nimekuja na hela yangu ya kufungua akaunti ya kuweka akiba. Watakupa maelezo na ukijiridhisha sasa, fungua akaunti yako. Wewe kikubwa nenda na vitambulisho vyako, nenda na kitambulisho chako cha NIDA. Ukifika pale watakufungulia hiyo akaunti. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unaweka ili uanze kufanyaje? Kufanya saving. Kwa hiyo unaona kwamba hawa chungu ni wanyama ambao walikuwa ni wadudu ambao walikuwa wanajiwekea akiba wakati wa jua. Ndio maana anasema kwamba mstari ule wa 8, lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, hukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Kwa hiyo wakati wa mavuno yeye anakusanya, maanake wakati ambapo anapata ndipo anapokusanya. Wakati unapopata ndipo unapotakiwa kuweka akiba. Wakati ambao hauna hutaki kuweka, kwa sababu si hauna cha kuweka. Lakini ukipata, kila unapopata weka akiba. Na utakapofanya hivyo, mimi nataka nikwambie, utaondokana na umaskini baada ya muda mfupi, kwa sababu kama ukiweza kujiwekea akiba, kwa mfano, twende kwenye mfano wa kawaida, labda umejitahidi, kwa mfano umeweza kuweka akiba ndani ya mwaka mmoja au miaka miwili. Nina uhakika kabisa ndani ya hiyo miaka miwili unaweza kupata mtaji wako na ukaanza biashara yoyote unaweza kuifanya, hata kama ni ndogo. Uwezi ndani ya miaka miwili, sidhani kama utashindwa kukusanya mpaka milioni 1.5 mpaka milioni 2. Inategemea na kuna wengine wanaweza kafika kuvuka lengo, lakini unaweza ukajikusanyia mtaji wako popote pale ulipo, huko mjini, huko kijijini, na uhakika utapata mahali pa kuanzia, kwa sababu umeweka ile fedha kwenye akaunti za akiba. Ndani ya miaka miwili unaweza ukatoa hiyo fedha yako na ukaanza kufanya biashara. Lakini kadri unavyozidi kufanya biashara na kadri unavyozidi kupata, unaendelea kufanya saving, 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 saving. Baada ya mwisho wa siku, mimi nataka nikwambie maisha yako yatabadilika kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sasa nataka tuangalie kitabu kile cha Mithali, ule mlango wa 30 na mstari ni ule wa 24 na 25. Nataka tuangalie habari za hawa chungu wanaozungumziwa. Huku tumeona chungu wanaitwa wadudu, lakini nataka tuangalie kwenye Mithali 30 chungu ameitwa watu wengine. Mithali 30 mstari ule wa 24 na mstari ule wa 25 anasema kuna viumbe wanne duniani wenye vilivyo vidogo lakini vina akili nyingi sana. Narudia, kuna viumbe vinne duniani vilivyo vidogo lakini vina akili nyingi sana. Mstari ule wa 25 anasema chungu ni watu wasio na nguvu lakini hujiwekea akiba wakati wa hari. Chungu ni watu wasio na nguvu. Kule anazungumzia chungu ni wadudu, huku anazungumzia chungu ni watu wasio na nguvu lakini hujiwekea akiba wakati wa hari. Kwa hiyo na mimi nataka nikuombee leo uwe na akili kama za chungu za kuweka akiba. Mungu akupe hiyo akili ya kuweka akiba. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo nataka niongee na wewe unayenisikiliza na kunifuatilia. Kwa hiyo kama unataka kufanikiwa kimaisha, hakikisha unajifunza kuweka akiba. Anza kuituni akili yako, anza kuzituni fikra zako, weka akiba. Nimekupa ushauri, nimekuambia nenda kwenye taasisi za fedha, nenda kafungue akaunti za uwekaji wa akiba. Nimekwambia nenda NMB, utakutana na hiyo nani. Mimi nimezoea kusema NMB kwa sababu mimi nimeinvest huko, nimewekeza huko. Sasa wewe unaweza ukaenda CRDB pia, CRDB pia na akaunti nayo huko, wana hiyo. Kwa hizo benki mbili ni kidogo nina uzoefu nazo. Lakini kuna hizo benki nyingine sijajaribu kuzifuatilia, lakini ninaamini wana hizo akaunti za uwekaji wa akiba. Kwa hiyo nenda na Mungu atakusaidia. We angalia benki yoyote iliyoko karibu na wewe. Ikiwa ni NMB ingia, ikiwa ni CRDB ingia, ikiwa ni benki nyingine ingia, waulize maswali, bwana nataka kuweka akiba, ninawekawekaje? Watakupa ushauri na utaanza kujituni kuweka akiba. Leo mawakala wa mabenki wako kila mahali. Unaweza ukapata fedha yako ukaenda kwa wakala ukatumbukiza hiyo fedha.
Leo hii unaweza ukatoa fedha, ukahamisha fedha kutoka kwenye M-Pesa kwenda kwenye benki, kutoka kwenye Yasi kwenda kwenye benki, na ikaenda ikakaa kama akiba. Zikiingia kwenye M-Pesa bado unaweza kuzipeleka benki, zikiingia ukizishika keshi bado unaweza ukaenda kwa wakala. Kwa hiyo yote katika yote bado unaweza kuweka akiba. Lazima uituni akili yako. Kama hawa watu wanaoita chungu ni watu wasio na nguvu, lakini wana akili nyingi sana, na akili yao ni kwenye eneo la uwekaji wa akiba. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikupe faida kadhaa kabla hatujamaliza somo letu. Faida kadhaa za uwekaji wa akiba. Faida ya kwanza, unapoweka akiba unakabiliana na dharura. Unakabiliana na dharura. Kwa hiyo dharura yote itakayojitokeza, iwe ni ugonjwa, iwe ni kifo, iwe ni kitu chochote, manake kwa sababu kunayo akiba, nataka nikwambie una uwezo wa kukabiliana na dharura yoyote itakayokuja kwa sababu kuna akiba uliyoiweka. Kwa hiyo faida ya kwanza ya kuweka akiba ni kukabiliana na dharura. Faida namba 2, kuwekeza. Kwa hiyo faida ya pili, unaweza kuwekeza. Unaweza kuwekeza sasa fedha zako, aidha ni kwenye biashara, ni kwenye kilimo, ni kwenye eneo lolote, na zikakupatia mapato. Kwa hiyo unaweza kuwekeza, au unaweza kuwekeza kwenye UTT, unaweza kuwekeza kwenye taasisi za fedha na ukapata riba. Leo kuna uwekezaji mpaka kwenye taasisi za fedha. Unawekeza kiwango fulani cha fedha na utapata riba kiasi fulani. Kwa hiyo hiyo ipo. Namba 3, faida ya tatu, kuwa na lengo maalum. Unaweza ukaweka faida kwa sababu ukiwa na malengo maalum kwamba ninawekeza fedha yangu baada ya muda fulani nataka kufanya kitu, aidha nataka kufungua biashara, nataka kufungua mradi fulani, nataka kufanya jambo fulani, au nawekeza kwa muda fulani fedha kwa ajili ya ada za watoto wangu shule, au kwa ajili ya kufanya jambo fulani. Kwa hiyo unaweza kuwekeza au kujenga ujenzi, unaweza ukawekeza fedha hizo kwa ajili ya kujenga. Kwa hiyo faida ya tatu ya kuweka akiba ni kuwa na lengo maalum. Faida ya nne ni kuongeza kipato chako. Unapoweka akiba unaongeza kipato cha kwako. Kwa hiyo ni vema ukajifunza kuweka akiba. Na ninaweza kuhitimisha kwa kusema hivi: mafanikio bila akiba ni kama nyumba iliyojengwa juu ya mchanga. Mafanikio bila akiba ni kama nyumba iliyojengwa juu ya mchanga. Mvua ikinyesha hiyo nyumba, maanake kukitokea msukosuko wowote au dhoruba au tetemeko, hiyo nyumba lazima itaanguka. Na jambo la pili kwenye hitimisho, siri ya mafanikio ni kujifunza kuweka akiba kidogo kidogo, hata kama si kiasi kikubwa sana, lakini jifunze kuweka akiba kiasi kidogo, hata cha chini. Na mwisho kabisa, usitumie kila kitu unachokipata leo, badala yake jifunze kutenga kwa ajili ya kesho. Usitumie kila kitu unachokipata, usitumie kila fedha unazozipata. Kama unaona hauna yani kwamba kama hauna matumizi ya lazima, save hiyo hela hata yote, iweke kwenye akiba. Lakini kama una matumizi ya lazima, fanya matumizi yako ya lazima. Na hapa naweza nikakwambia kuna mambo matano unaweza kuzingatia. Haijalishi dhehebu lako, dini yako. Jambo la kwanza, hakikisha fedha yoyote unaipata, tenga sehemu ya 10 ya Mungu. Toa 10%, au kuna wengine wanasema zaka, mimi naita 10%. Jambo la pili, ukishatenga 10%, fanya matumizi ya lazima. Yale matumizi ambayo ni ya lazima, yale yasiyo lazima weka pembeni. Fanya matumizi ya lazima. Na jambo la tatu, akiba. Na jambo la nne, eka dharura. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo yatakusaidia. Kwa hiyo lazima uanze cha kwanza kabisa na cha muhimu, ukipata fedha yoyote hakikisha unaanza kukata akiba kwanza, unaiweka pembeni. Pili, kwanza anza na 10%. Pili, kata hela ya kuweka akiba. Tatu, anza hiyo nyingine sasa ianze kuibudget kwenye matumizi ya lazima. Alafu nne, kama kuna dharura na mambo mengine unaweza ukajiwekea hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa nataka tupate nafasi ya kwenda kuomba. Mungu akupe nafasi nyingine tena ya kuanza kuweka akiba. Kama ulikuwa unaweka ukaacha, au kama ulikuwa unaishi kiholela holela, nataka leo Tutubu kwa Mungu, kwa sababu kuna fedha nyingi sana Mungu alizipitisha kwenye mikono yako, na nyingine ukuweka akiba ulizichezea. Ndio maana kuna wakati unapita kwenye nyakati ngumu za maisha na unamlaumu Mungu na watu waliofanikiwa, unafikiri kwamba watu wote ni mafrimason. Watu wanajinyima kwa ajili ya kesho. Watu wanajinyima, ndio maana unaona wanafanya mambo ya maendeleo. Wewe za kwako kama unaweka hapa kwenye tumbo, sikiliza, maendeleo yako tutakaona ni kitambi kikubwa na kuvimba mashavu. Kwa hiyo nataka nikwambie kwa neno la Mungu kwamba Mungu akusaidie uanze tena upya kuweka akiba. Hakikisha huu ushauri niliokupa unaufanyia kazi. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, tunakuhimidi na kukutukuza milele yote kwa sababu wewe ni Mungu. Asante kwa sababu ya watoto wako ambao tena Mungu amelisikia neno lako, umesema nao wazi wazi siku hii ya leo. Tunakutukuza na kukuinua. Asante kwa baraka zako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa ukuu wako na kwa nguvu zako Bwana. Nami naiachilia damu yako takatifu inayenena mema, ikanene mema kwa kila mmoja anayenisikiliza na kunifuatilia. Baba, ninaomba warehemu, wasamee na kuwatakasa kwa damu ya Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu ninaiachilia damu ya Yesu, wasamee na kuwatakasa watoto wako. Uliwapa nafasi e Bwana ya kuweza kuweka akiba, na uliwapa nafasi ya kushika fedha, na walipozishika zile fedha wengine hawakukumbuka kuweka akiba, walizitumia kama wakidhani kwamba na kesho wanaweza kupata tena kama kile kiwango ambacho umewapa leo. Mungu, ninaomba wasamee na kuwapa nafasi nyingine tena ya pili. Wasaidie e Bwana waweze kupata tena nafasi ya kuweka akiba. Mungu, ninaomba fufua na uweke roho ya uwekaji wa akiba, wape hekima na akili za kuweka akiba ili iweze kusaidia kwenye maisha yao na vizazi vyao sasa na baadaye, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Rapa kosanto baba yanda baboboshka bahanda resata bazoko yanda babadia nderebosia, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu. Mungu Roho Mtakatifu, ninakushukuru, ninakuinua, ninakutukuza, na nikikuomba kwa neema yako, na nikikuomba kwa fadhili zako, na nikikuomba kwa uaminifu wako Bwana, upite na nguvu zako, upite na uweza wako, upite na mamlaka yako, uweze kuwasaidia watoto wako, wape neema na nguvu za kuweka akiba katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Mungu Roho Mtakatifu, tunakushukuru kwa sababu ya neema yako na nguvu zako ambazo Bwana umeziachilia kwenye maisha ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Rapako santo babadia nderebosia maseta vezora mahanda korobosaika makatadazoko mayanda karabaraba uzebebobosh kababahanta maketazoya mahanda rabosaika, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Mungu na ushukuriwe, Mungu na uhimidiwe, Mungu na utukuzwe. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Bwana kama wewe, hakuna mfalme kama wewe. Wasaidie watoto wako e Bwana, ufungua akili zao e Bwana, wape neema ya kuweka akiba katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Tunakushukuru Mungu, tunakuinua Mungu na tunakutukuza Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, sasa katika jina la Yesu ninasogea tena mbele zako asubuhi ya leo nikileta mahitaji ya watoto wako mbalimbali ambao walio nayo ndani ya mioyo yao. Baba, ninawaombea sasa katika jina la Yesu wale wenye changamoto ya afya, Mungu ninaomba ukawape afya njema. Wale wanaopita katika misukosuko migumu ya maisha, Mungu wasaidie. Wale ambao wanapita katika hali ngumu ya kiuchumi, ninaomba Bwana uwapelekee msaada kutoka patakatifu pako katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Nyoosha mkono wako wenye nguvu e Bwana. Wale ambao wanahitaji ada za watoto shule, Mungu wape neema ya kupata hizo ada. Wale ambao wanahitaji kodi ya nyumba, Bwana wasaidie wakapate kodi ya nyumba katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu. Wale wanaohitaji watoto, Mungu fungua matumbo yao ya uzazi na ukawape watoto katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu. Wale wanaotusikiliza na kutufuatilia mahali mahali, e Bwana, wenye changamoto yoyote ya kimaisha, Mungu ninaleta yote kwenye madhabahu yako, maana neno lako linasema njoni kwangu nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu tunawaleta wote kwako na tunabeba mizigo ya watoto wote wanaotusikiliza. Yeyote anayenisikiliza e Bwana na atakayenifuatilia sasa na baadaye, ninabeba mizigo yake yote na kuileta kwenye madhabahu yako ya mbinguni. Pokea hiyo mizigo Bwana, kutana na haja za mioyo yao, wafungulie kila mlango wanaohitaji kuwafungulia. Hao walioko kwenye hatua ya ujenzi ambao wanajenga, achilia neema ya ujenzi, fungua, achilia revival ya ujenzi ndani yao kama ulivyoachilia ndani ya Nehemia kwa ajili ya kwenda kujenga ukuta wa Yerusalemu. Rapa kosanto mayanda babababaoza yesata vezora mahanda rabosaika, katika Jina la Yesu. Wale wanaofanya biashara, fungua milango na uwape wateja, e Bwana, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu. Mungu, asante kwa sababu ya uaminifu wako na ukuu na nguvu zako. Tunalihimidi jina lako na kulitukuza milele yote, kwa sababu wewe ni Mungu wa miungu na ni Bwana wa mabwana. Asante kwa upendo wako na baraka zako. Asante kwa nafasi yako hii tena ambayo Bwana umetupa. Na mimi naombea sadaka zao kila mmoja ambaye, e Bwana, ambaye amejiandaa kutoa sadaka yake sahihi na baadaye. Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu tunamwombea, e Mungu, katika jina la Yesu, pokea hiyo sadaka na ukakutane na mahitaji yake. Fungua kila mlango uliofungwa katika ulimwengu wa roho juu ya maisha yake. Nami kwa mamlaka niliyopewa sasa natangaza kuanzia sasa magonjwa, roho za balaa na mikosi na visirani zinazokufuatilia nazivunja na kuziondoa kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Kupitia sadaka yako utakayoitoa, Mungu akapigane na maadui zako, Mungu akashughulike na kila changamoto unayokutana nayo katika jina la Yesu. Kupitia hiyo sadaka Mungu akaachilia ulinzi kwenye biashara, kwenye ndoa yako, kwa watoto wako na kwenye kila eneo la maisha yako, na mkono wa Mungu ukuhudumie kwa namna ya kipekee katika jina la Yesu. Na kila milango yako yote iliyofungwa natangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu kufungua kila mlango uliokuwa umefungwa katika ulimwengu wa kiroho katika maisha ya kwako katika jina la Yesu. Ninavunja nguvu za giza zilizoweka zuio kwenye ulimwengu wa roho ili usifanikiwe. Nimezivunja na kuziondoa roho za laana, roho za mikosi na roho za kisirani. Mungu, kupitia maombi haya na kupitia sadaka watakayoachilia, pokea maombi yao na sadaka zao. E Bwana, uzitakabali na uwafungulie kila mlango wa baraka, kila mlango wa neema na kila mlango wa kufanikiwa katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Utukufu na wewe Bwana milele na milele. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza kutoa sadaka zako kwa ajili ya namba hiyo unazoziona hapo kwenye skrini, na sadaka yako inaweza kutufikia moja kwa moja. Na Mungu akubariki sana kwa wewe ambao umesikiliza kipindi hichi na wewe uliyetoa sadaka yako. Lakini ni kuombe pia usiache kulike na kusubscribe chaneli hii ili vipindi vingine vitakavyokuwa tunarusha vipindi upate kupata mwendelezo wa vipindi vyote tutakavyokuwa tunavirusha. Kwa hiyo unaweza ukaenda moja kwa moja hapo kwenye YouTube yako, kuna mahali pameandikwa subscribe, unaweza ukasubscribe pale. Kwenye kulike unaweza ukalike, na moja kwa moja utakuwa memba wa chaneli hii, na vipindi vyote vitakavyokuwa vinaruka kwenye chaneli hii unaweza kuvipata mahali popote ulipo. Na Mungu wa mbinguni akubariki na akuinue na akutunze, na tutaonana tena siku ya kesho. Na mimi nataka nitamke baraka hizi juu yako. Na Bwana akubarikie na kukulinda, akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina lake Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.